Nadhiri yoyote ambayo ya kiibada utaweza kuiweka katika maisha yako na ukaondoka duniani hali ya kuwa haujaitimiza nadhiri kama ile, unatakiwa ile nadhiri uitekeleze kwa kupitia familia yako, kwa kupitia ndugu zako. Mathalan, umekaa muda mrefu biduni walad, pasipokuwa na mtoto, ukaweka nadhiri amama Allah, ya Allah, utakaponijalia mimi mtoto nitakwenda kutoa 100,000 kama sadaka kwa watoto ambao ni mayatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuruzuku mtoto, akakujalia mtoto. Ile furaha uliyokuwa nayo, umekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 30 hauna mtoto, ukajisahau, ukashindwa kuitekeleza nadhiri ile, ukaondoka duniani hali ya kuwa una deni la nadhiri ile. Jamaa zako, familia yako inatakiwa iitekeleze nadhiri kama ile. Kwa sababu gani? Lile ni deni ambalo umeliweka amama Allah, ni baina yako wewe na Allah jalla fi ula. Allah amekujibu dua yako na wewe umeshindwa kutekeleza ahadi ulioiweka amama Allah. Lazima wale ambao waliopo ulimwenguni ambao ni jamaa zako wakutekelezee nadhiri kama ile.